Mheshimiwa Simai Hassan Sadik atafuatia Mheshimiwa Tekla Mohamed Ungele na Mheshimiwa Neema William Mgaya ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji jioni hii. Kwanza nianze kwa kuunga mkono hoja. Lakini pili, ningependa niseme machache sana. Chenye thamani hutunzwa na hulindwa. Nilichokuwa nataka kujua ni kipi chenye thamani zaidi kati ya fedha za kigeni, chakula na maji. Hela za kigeni, ili utakapotokezeshia mtikisiko wa upunguaji wa fedha za kigeni hizo, sisi kama taifa tuwe nazo. Lakini kwa upande wa chakula, tukiwa kama taifa tumekuwa na utaratibu wa kuhifadhi chakula ili balaa la njaa linapoikabili taifa au mataifa mengine duniani, sisi tuwe na chakula cha akiba hata kama cha miezi miwili. Lakini kwa upande wa chakula au upande wa dola, si kila mtu ana uwezo wa kutumia dola, zinatumiwa na watu wachache. Lakini na chakula nacho, inawezekana taifa hili linatumia chakula hiki au mtu huyu chakula fulani kapigwa marufuku, lakini hakuna dokta hata mmoja atakayekupiga marufuku katika utumiaji wa maji. Kwa maana gani? Hakuna mtu anayetumia mafuta kama mbadala wa maji. Na katika hili ningependa niweke sawa kidogo. Kwanza nitumie fursa hii kuishukuru sana hii wizara kupitia kwa waziri na kamati yetu ya bunge kwa kuona katika ripoti yao wameweka msisitizo juu ya umuhimu wa kuharakisha mchakato wa ujenzi wa gridi ya taifa ya maji. Hongereni sana. Nini tufanye ili kuonyesha kama sisi taifa nitakuwa na michango mitatu ya msingi. Fanye rejea ya sera ya maji, sera ambayo itaenda kuweka msisitizo juu ya elimu kwa umma kuhusiana na umuhimu wa kuhifadhi vyanzo vya maji. Inawezekana serikali ipo katika mchakato wa kufanya mapitio au maboresho ya sera ya maji, lakini ipo haja ya kuharakisha mchakato huo ili sera hiyo izidi kuweka umuhimu kwa umma juu ya umuhimu wa maji, umma ufahamu maji yana umuhimu gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuende mbali zaidi kutokana na hali ya mabadiliko ya hali ya tabia ya nchi tuliyokuwa nayo sasa hivi. Lazima sera iangalie, iboreshe namna gani miundombinu ya maji itakavyojengwa kwa kukabiliana na athari nzima za mabadiliko ya tabia nchi. Jambo la pili ambalo nalo ni la kisera, Mheshimiwa Spika, sera yenyewe, maisha yetu sote viumbe yanategemea maji. Viwanda vikubwa na vidogo uendeshaji wake unategemea maji. Kilimo pamoja na mifugo vyote vinategemea maji. Hata hiyo nishati ya umeme kwa vyanzo vyake kwa asilimia kubwa vinategemea maji. Sasa mtikisiko wa maji, upungufu wa maji ukitokezeshea, basi utaanza kushuhudia mtikisiko wa usalama katika nchi hii. Na nitoe mfano mdogo tu. Palipotokezeshea upungufu wa vyanzo vya maji vinavyopeleka Dar es Salaam, basi mtikisiko wa usalama ulianza kuonekana kwa baadhi ya maeneo. Maji yakipungua au ukame wa maji ukitokezeshea, basi mtikisiko katika sekta ya mifugo na viwanda au na kilimo lazima utatokezeshea tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nasema, nasisitiza, maji ni usalama wa taifa na hakuna mbadala wa maji. Maji si sehemu ya siasa, ni sehemu ya maisha ya Mtanzania na mwananchi yeyote wa taifa hili. Jambo la tatu Ambalo litakuwa ni la mwisho katika mchango wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni lazima sasa serikali iwekeze katika sekta nzima ya maji. Lazima serikali iwekeze hasa kibajeti katika usimamizi wa rasilimali za maji, kuhusu njia sahihi na za kisasa, pamoja na kuweka ushirikishwaji wa wananchi katika kulinda na kuhifadhi vyanzo vya maji. Hii ndio dawa tosha. Tusitarajie licha ya kwamba serikali itawekeza huko, lakini uwekezaji huo lazima uende mbali zaidi katika kujenga miundombinu ya kuhifadhi na kusambaza maji kwa wananchi. Tusitarajie kwa
Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Natropia.
Naomba nimpe taarifa mzungumzaji, pamoja na juhudi unazotaka serikali ielimishe wananchi juu ya kuhifadhi maji, kuna halmashauri leo zimeweka sheria kwamba yale maji yanayohifadhiwa pamoja na visima wanavyochimba kwa ajili ya kupata maji, wao wanalipiza tozo hivyo visima.
Mheshimiwa Simai, unapokea taarifa?
Nipokea Mheshimiwa. Pamoja na yote hayo, tusitarajie wala tusiruhusu sekta binafsi kwamba hiyo ndio ndio ika control uwekezaji katika masuala ya maji. Serikali haina jinsi, lazima ielekeze, iwekeze kwa kiasi kikubwa katika changamoto hii. Tutakapoiruhusu sekta binafsi ingie huko, maji yataenda kuwa bidhaa baada ya kuwa huduma, na sisi tunachotaka maji yasimame kama ni huduma baada ya kuwa bidhaa. Hiyo itatusaidia. Lakini cha kusikitisha, kakangu Dr. Bashiru kasema hapa kwamba bajeti sasa hivi tumeanza kulegalega. Bajeti ya mwaka jana imekuwa ni kubwa kulinganisha na bajeti ya mwaka huu, wakati ambapo ilitakiwa bajeti ya mwaka huu iwe ni kubwa zaidi maradufu ya mwaka kuliko bajeti ya mwaka jana. Kwa changamoto hizi ninazozisema na umuhimu ninaouona, kwa changamoto hizo ninazozisema na umuhimu ninaouona, hakuna sababu ya bajeti ya Wizara ya Kilimo hususan katika swala la umwagiliaji iwe ni kubwa, halafu bajeti ya Wizara ya Maji iwe ndogo.
Asante.
Haiwezekani wakati Wizara ya Maji ndio inayo control masuala na vyanzo vyote vya maji.
Asante. Asante Mheshimiwa, nakushukuru sana. Asante sana.
Asante sana, naunga mkono hoja.